اللهم صل على سيدنا محمد الذي شرفته على سائر الأنام ورفعته إلى أشرف المحفل ومقامه وجعلته دليلا إلى دار السلام. وبعد. Ndugu zangu, awali ya yote tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia uhai na afya na kutukutanisha katika hadhara hii kwa ajili ya kumpokea na kumpongeza kijana wetu Bwana Ndele Maselela. Mwenyezi Mungu akubariki sana kiongozi. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Juma Ramadhani Khabiri Sadallah, Shekhe wa kata Iyela. Kwa niaba ya Waislamu, sisi tunakupongeza sana kwa kuchaguliwa kwako, na Mwenyezi Mungu akulinde, akuongoze, akupe hikma na busara katika kusimamia majukumu yako. Ndugu zangu, ilikuwa ni fursa ya kuongea kwenye hadhara hii, lakini muda tumepewa dakika moja. Kwa hiyo kwa ufupi tu nasema kwamba kwa niaba ya Waislamu, sisi Waislamu tunaipongeza serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa utendaji kazi mzuri kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata, mtaa hadi shina, kwa utendaji mzuri kabisa. Nafikiri kila mmoja wetu mambo anayaona, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatabiru ya ulil absar, basi zingatieni enyi wenye kuona. Kuna mambo mengine sio mpaka uambiwe, tunayaona sisi wenyewe hata kabla viongozi hawajazungumza hapa. Kazi iliyofanyika ni kubwa sana, na tunaipongeza sana serikali ya kata pamoja na chama kwa ujumla, kwa sababu hawa ndugu zetu huwa wanatushirikisha katika majambo mbalimbali, katika masuala mazima kuangalia maendeleo ya kata yetu. Kwa kweli tuna viongozi wazuri, wasimamizi wazuri na viongozi ambao wanapokea ushauri kutoka kwa viongozi wa dini na viongozi mbalimbali. Tunashirikiana nao vizuri na hata maendeleo tunayaona ndugu zangu. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hili. Mwenyezi Mungu awasimamie katika hili, Mwenyezi Mungu awajaze nuru katika hili. Ndugu zangu, kwa sababu muda ni mfupi, Mwenyezi Mungu awabariki wote viongozi wote kwa ujumla. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mwenyekiti wa chama pamoja na meza kuu pamoja na wajumbe wote, bila kusahau viongozi wa dini, ni wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Sisi kama Wakristo tuna sababu ya kumshukuru Mungu kupata kiongozi kutoka katika kata yetu, na tunapopata kiongozi kutoka kwenye kata yetu tunaamini kabisa kwamba yale mahitaji yetu ama yale yanayotuumiza tumepata mahali pa kusemea. Kwa katika hili tumpongeze sana mheshimiwa wetu mgeni rasmi kupata nafasi ya uongozi. Sisi kama Wanaiyela tunaamini Iyela itaendelea kusikika huko kwa sababu mtoto wa Iyela umekuwa huko. Tumpongeze kwa makofi mengi. Lakini baada ya kusema hiyo, tuseme tu kwamba tumepewa muda mchache wa kuongea. Tuseme Mungu akubariki kwa kazi uliyopata na uendelee kuifanya kwa uweledi na kushirikiana na sisi Wanaiyela. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.